Hii ndiyo taswira katika eneo la Londiani katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho. Mabaki yaliyowachwa ikiwa ni dhihirisho la ukubwa wa ajali hii ambayo imewaangamiza watu 52 kufikia sasa. Caroline Chepngeno, mwanamke wa umri wa miaka ya kati, sasa amewachwa mjane. Uso wake ukiashiria majonzi, anatueleza maisha yake sasa yamechukua mkondo mwingine.
Tulikuwa tumeongea na yeye akuja ningoje junction ndio tuende nyumbani. Sasa nikakuja kidogo nikapigia simu akakuwa mteja. Sasa nikakuja nikapata hayuko, tukatafuta hayuko mpaka kitu kama saa 4 tukasikia ati aligongwa na hiyo lori.
Caroline amemtaja mume wake Samuel Kinyanjui kama mtu mpole na aliyekuwa na bidii, akisema amepoteza mtu wa thamani kubwa kwake na katika jamii.
Ni mtu mzuri, hana chochote, hana hata apiginiange kelele, ni mtu mzuri, anafanya kazi vizuri, ni hata si mchoyo. Sana naomba tu Mungu anisaidie juu nimepoteza mpenzi mzuri.
Katika hospitali ya rufaa ya Kericho, waathiriwa 21 wanazidi kuuguza majeraha, huku baadhi yao wakihadithia jinsi walivyonusurika kifo.
Tulisikia tu mlio ya gari ikakuja ikasukuma gari yenye tulikuwa nayo, tukaumia. Alafu mi ndio nilikuwa nimeangushwa chini kabisa, nikavunja dirisha, alafu ndio nikatokezea hapo.
Waathiriwa 9 pia wanazidi kupokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 6. Peter Kigen, mkazi wa Molo, kaunti ya Nakuru, alikuwa safarini kuelekea Nakuru alipohusika katika ajali.
I had a pain here, so wakaniambia is a fracture. Hapa tena bado niko na issue, but wameniambia watafanya x-ray. Then kifua wameniambia nitaenda theater. Wameniambia if everything goes well, I will be able to be discharged by Monday.
Nikasimama tu nje ya gari hapo nikingoja tubadilishwe. Then all of a sudden nikaona tu transit nilisikia tu mlio mkubwa and then transit ikarotate. Kenye mimi nilishtukia tu ni manini tu zikipepea Nissans. And then nikajipata niko chini, watu wameaga wako huku na huku.
Wafanyabiashara katika eneo la Londiani sasa wanaitaka serikali ichukue hatua katika kuwalinda na kuhakikisha ajali za aina hii hazitatokea siku za usoni.
Tumehuzunika sana kwa watu wetu wa bodaboda na watu wengi hapa wa biashara wamepoteza maisha yao. So kenye tunaomba sana sana, tunaomba hapa junction, tumeomba viongozi wakuja watupanulie stage na watujengee mali watu wa bodaboda wataenda watulie, mama mboga mali watajikinga. Sasa unakuta kwamba hii maneno yote yenye unaona imefanyika ni jambo lenye viongozi wanapuuzilia maneno yetu. So tunaomba kama serikali kuu kule wapate kujali maslahi ya watu ya chini na wapate kujali maslahi ya watu ya biashara.
Malipo ya matibabu kwa waathiriwa 30 wanaopokea matibabu yameondolewa na serikali za kaunti ya Nakuru na Kericho, na vilevile malipo ya kufanya upasuaji wa miili ya waliofariki.
Charges or bills which will incur treating the patients we admitted, the 10 of them, will waive the bills and ensure they go home. They don't have to worry.
Mumbi wa Mbogo, Runinga ya K24.